Miongoni mwa silaha ambayo klabu ya Simba Sports Club wanategemea kwenda kuitumia nchini Ivory Coast ni pamoja na silaha ambayo wanaitegemea sana ni silaha ya Aubin Kramo ambaye anaijua vizuri ASEC Mimosas. Tunajua Aubin Kramo ameshafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas na kuweza kucheza michezo mingi pale, na ndio mchezaji ambaye kwenye msimu uliopita wa kombe la shirikisho aliweza kuingia kwenye listi ya wachezaji bora 11 ambao walikuwemo, akawa anawania, japo alikuja kuzidiwa kidogo, tuna labda inatokana kwenye kura zake ilikuja kuchelewa kutokana na huyu mchezaji alichelewa kujiunga na klabu ya Simba, kwa sababu angejiunga mapema na klabu ya Simba huenda hiyo tuzo angeweza kuichukua, kwa sababu tunavijua vilabu vya Tanzania kwa namna wanavyojua kupiga kura, kwa sababu wangeweza kumpigia kura na akaweza kushinda. Kwa hiyo Simba kuelekea mchezo huo tayari Aubin Kramo amesha siku ya leo ametangulia pamoja na mratibu wa timu hiyo kuelekea nchini Ivory Coast kuhakikisha wanaweka mambo yote sawa. Simba wamepanga kumtumia Aubin Kramo kwa sababu anaijua ASEC Mimosas na njia zao zote ambazo huwa wanapita kwenye pale na wao wanapohitaji kitu muhimu. Kwa hiyo tayari Aubin Kramo ameshatangulia nchini Ivory Coast na mratibu kuhakikisha wanaweka mambo sawa ya kuwamaliza ASEC Mimosas, kwa sababu Simba wanahitaji sana huo mchezo, kwa sababu wakishinda mchezo huo watakuwa na pointi 8, kutakuwa na asilimia kubwa tayari wameshajitengenezea mazingira ya kupita hatua ya robo finali bila wasiwasi wowote. Ila waendapo hawatoshinda mechi hiyo, kuna wasiwasi kidogo ambao utakuwepo, kwa sababu ina maana mechi ya mwisho itakuwa na pressure kubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo wanachokitafuta Simba nchini Ivory Coast ni angalau hata sare ambayo itawafanya wao waweze kufikisha pointi 6, na kisha mechi ya mwisho waje kumaliza kazi kwa kushinda wapate pointi 9, au akija kupata hata sare, ina maana wao watakuwa na asilimia kubwa ya kupita kuliko kupoteza mechi yao hiyo. Wakipoteza watakuwa na hali sio nzuri. Kwa hiyo sisi The Home of Sport tumeamua tu kuambia hivyo kwamba tayari Aubin Kramo ni mchezaji ambaye tayari ameshatangulia kuelekea nchini Ivory Coast kuhakikisha tu anaweka mipango vizuri pamoja na mratibu wa klabu ya Simba kwamba Simba inafuzu kuelekea hatua ya robo finali, na ni muhimu sana. Lakini pia tunajua Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye listi ya kucheza, japo watu hawamuone kwenye ligi ya ndani, lakini Aubin Kramo yupo kwenye listi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo huwezi kushangaa kocha siku hiyo Benchika akaamua kumpanga mchezaji huyu ndani ya kikosi cha First 11 kwa sababu tayari ameshaanza mazoezi taratibu taratibu. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumika kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano hayo ambayo ni klabu bingwa barani Afrika, ila hawezi tu kutumika kwenye mashindano ya ndani ambayo yeye aliondolewa kutokana na kutokuwa fiti. Klabu ya Simba pamoja na Benchika walipendekeza kwanza mchezaji huyo anatakiwa afanye mazoezi mwenyewe ya kujiweka ngalingali ili waweze kujipanga. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia sisi The Home of Sport. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha ndani ya kiko Insta yetu au ndani ya ukurasa wetu wa YouTube. Sisi tutakuwa wa kwanza kukupa habari hizo.